Mtibwa Sugar ilianza mwaka 1988 na wazo hili lilitokana na wafanyakazi wenyewe wa kiwanda cha sukari pale cha Mtibwa. Walisema kwamba wanahitaji kuwa na timu ambayo wataweza kufanya mazoezi na kujiweka fit. Kwa hiyo ndio likaja wazo hilo la kuanzisha timu kwa ajili ya kujikeep fit tu wenyewe. Baada ya hapo, baada ya miaka miwili mitatu, ikaja wazo kwamba sasa washiriki kwenye ligi, na ilipofikia mwaka 92 basi wakaanza timu ya Mtibwa ikaanza kushiriki kwenye ligi wakati ule ligi daraja la 4. Na bahati nzuri timu ikawa inapanda daraja kila mwaka hadi kufikia mwaka 95 ikawa imefaulu ku qualify kuingia ligi. Wakati ule ndio ilikuwa ligi daraja la kwanza, ndio ilikuwa ligi ya juu kabisa, ambayo timu ikaanza kushiriki mwaka 96. Na ilipofika mwaka 99, mwaka 98 kiwanda cha sukari cha Mtibwa kikabinafsishwa kawa kwa wawekezaji wapya, na mwaka 99 timu ikaweza kuchukua ubingwa wa Tanzania, na mwaka 2000 pia ikachukua tena ubingwa. In fact ni timu ya kwanza nje ya timu za Dar es Salaam kuweza kuchukua ubingwa wa nchi kwa mara mbili mfululizo. Yani nakusudia ukiacha Yanga na Simba. Baada ya hapo tumekuwa tunaendelea kushiriki na mara nyingi tumekuwa katika nafasi zile za juu. Nashukuru timu hii haijaweza katika kipindi chote hichi ambacho cha toka mwaka huo hadi hii 2018, nazungumzia zaidi ya miaka 20 na kitu, timu kwa kweli haijawahi kushuka daraja, na tumekuwa na mafanikio kadhaa ikiwemo ubingwa wa Tusker, Kombe la Mapinduzi, ubingwa tushawahi kuchukua kombe la Nyerere huko nyuma. Kwa hiyo kwa ujumla historia kwa ufupi ya Mtibwa mpaka sasa hivi iko hivyo. Baada ya kiwanda cha sukari cha Mtibwa kubinafsishwa mwaka ule 98, kuna uwekezaji mkubwa ulifanyika katika timu. Tuliweza kusajili wachezaji wengi mahiri kutoka sehemu mbalimbali, na kwa kweli tuliweza kutengeneza timu ambayo ilikuwa ni timu tishio, timu ambayo ilikuwa imara, na ndio maana haikuwa ajabu kwa timu ya Mtibwa kuweza kuchukua ubingwa mwaka 99 na mwaka 2000 kwa mfululizo, pamoja na kwamba kipindi hicho zilikuwepo of course timu kubwa zilikuwepo, lakini tuliweza kufanya usajili mzuri na tulijipanga vizuri. Uzuri wa timu ya Mtibwa inakaa kambini almost msimu mzima inakuwa kambini, kwa hiyo tuliweza kufanya mazoezi vizuri na tukawa na wachezaji mahiri na tukaweza kuchukua ubingwa. Nachoweza kusema ni kwamba hatujapunguza uwekezaji katika timu. Timu ya Mtibwa imeweza kuwa na uwekezaji labda ni unaofanana kwa kipindi chote, ila labda ninachoweza kusema ni kwamba ziko baada ya pale kuna timu zingine nazo zikaamka, ikiwemo hata hizo Simba na Yanga kwa kweli ziliamka, na zenyewe nazo zikaongeza uwekezaji katika timu zao, na ndio maana upinzani umekuwa mkubwa na zikaja kujitokeza timu zingine baadaye ikiwemo Azam na timu zingine. Kwa kweli ndio maana changamoto imekuwa nyingi, na sisi pia sasa hivi tumeona kwamba tunaamini kwamba wachezaji wengi wanafanana uwezo. Kwa hiyo tukaona ni vizuri badala ya kuendelea kusajili wachezaji wengi wenye majina, tumekuwa na utaratibu wa ku identify vipaji na kuviendeleza vipaji ambavyo ni hivyo hivyo kesho na kesho kutwa utakuta viko kwenye timu zingine, wanagombewa na timu zingine na wapo timu ya taifa vile vile. Nafikiri of course soko la wachezaji labda linabadilika, tuseme ni kwamba wako ambao wangependa labda kubadilisha mazingira, kuja Dar es Salaam kucheza timu hizo kubwa, lakini kwa ujumla ukiangalia sidhani kama kuna kikubwa wanachokipata huko Dar es Salaam ambacho hawakipati Mtibwa. Zaidi ya labda sana sana wanachokikosa kwa Mtibwa ni zile sifa nyingi kupitia kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba vyombo vingi vya habari vinaangalia sana wachezaji wa timu hizi za Dar es Salaam. Leo mchezaji yuko Mtibwa unaweza kusikia hatajwi sana, lakini mchezaji huyo akienda Yanga au Simba, baada ya wiki tu unasikia jina lake limekuwa kubwa
Mpaka timu ya taifa na hivi.
mpaka timu ya taifa inaitwa wakati mwingine, na utasema kwamba hakuna mabadiliko yote makubwa ya kiuchezaji yaliyomtokea mchezaji, ila jina tu limebadilika kutokana na sifa kubwa wanazopewa na vyombo vya habari.
Siwezi kusema kwamba imekuwa ni rahisi wachezaji wa Mtibwa kwenda Simba kuliko kwenda labda timu zingine, ila nachoweza kusema labda ni kwamba Simba ndo imeonekana kwamba ina mahitaji zaidi ya labda hao wachezaji wa Mtibwa. Ni kwamba wao ndo hapa wamekuwa wakifuatilia wachezaji wa Mtibwa na wamekuwa wakiwasajili. Kuna baadhi katika, kwa mfano misimu hii miwili iliyopita Simba nafikiri wamesajili karibu wachezaji 6 au 7 kutoka Mtibwa, lakini ni wachezaji nadhani ni wawili tu ambao walikuwa ndani ya mikataba ambao Simba ilibidi wawalipe Mtibwa kwa kuvunja mikataba ya wachezaji ambao walikuwa ni Kichuya na Mohamed Ibrahim. Lakini wengi ambao walisajiliwa na Simba katika kipindi cha misimu hii miwili wakiwemo Said Mohamed, Mbonde, Ali Shomari, ni wachezaji ambao walikuwa wamemaliza mikataba na walikuwa huru, kwa hiyo wakaenda Simba bila uhamisho wowote. Lakini kwa wachezaji ambao wako kwenye mkataba ndio walikuwa ni hawa wawili, na of course ukija Mtibwa kama unamhitaji mchezaji wa Mtibwa ambaye yuko ndani ya mkataba, maana yake inatakiwa na wewe umejipanga. Mchezaji wa Mtibwa sio rahisi kama wachezaji wa vitimu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hiyo inawezekana labda timu zingine zinashindwa kuja Mtibwa kwa kutaka wachezaji kwa sababu hawajajipanga. Wachezaji wengi kusema kweli wamepita Mtibwa ambao wamekaa. Uzuri kusema kweli utamaduni wa Mtibwa ni kwamba wachezaji wengi wanakuja pale wanakaa muda mrefu, na nafikiri ni kutokana na matunzo, huduma, uaminifu, mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kusema kuna wachezaji wengi sana wamekaa pale ambao wamekaa muda mrefu, wakiwepo kina Mecky Maxime, kina Geoffrey Magori, kina Salina Mjengwa, Abubakari Mkangwa, kina Monja Liseki. Na sasa hivi kwa mfano tunaye katika timu Shaban Diti ambaye ana misimu 18 pale Mtibwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamekaa muda mrefu na kwa kweli tunajivunia uwepo wao katika timu, wakiwemo kina Dickson Daudi, wachezaji wengi kusema kweli ambao wako muda mrefu sana katika timu ya Mtibwa. Tunachochukulia ni kwamba wanakwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo hatuoni sababu ya gani kwamba tusiwapokee pale wanapotaka kurudi. Wameondoka kwa uzuri, hawajaondoka kwa ubaya wowote. Kwa hiyo wanapotaka kurudi nyumbani, na iwapo tunaona kuna mahitaji, timu ina bado inawahitaji, labda mwalimu akisema, akipendekeza kwamba pengine inahitaji huduma za mchezaji huyo, basi hatuoni sababu gani ya kutokumchukua. Tunamkaribisha, anarudi nyumbani, anafanya kazi, akipata riziki nyingine tunamruhusu aondoke. Huko nyuma mechi zote za Mtibwa zilikuwa kichezwa katika uwanja wa Manungu na hapajawahi kutokea tatizo lolote katika uwanja ule. Mechi zote za Simba na Yanga zilikuwa zinachezwa pale, na katika kipindi chote hicho hakuna tatizo lolote liloweza kutokea, tofauti na maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba uwanja sijui una matatizo haya, una matatizo yale. Uwanja Manungu hauna matatizo yoyote, ila ni sisi wenyewe Mtibwa tuliomba kwamba mechi za Simba na Yanga zichezwe Morogoro kwa sababu ya kuongeza mapato tu, lakini hapajawahi kuwa na tatizo lolote katika uwanja Manungu. Na hata leo tukisema mechi hizo zichezwe Manungu zitachezwa bila tatizo lolote, kwa sababu hakuna uwanja ambao unaweza kuchukua watazamaji wote duniani. Ingekuwa ni hivyo basi, ina maana viwanja vya kombe la dunia vingekuwa na labda vinajengwa vya kuchukua watu milioni 1 au zaidi, kwa sababu ni mechi ambazo zinashirikisha mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kila uwanja unauza tiketi kulingana na uwezo wake. Hata ikija leo Manchester ikicheza uwanja wa Uhuru, watakaoingia pale ni watazamaji ambao wanatosha kuingia katika uwanja ule. Kwa hiyo sisi wenyewe tulipenda kwamba mechi zetu zichezwe Morogoro kwa ajili ya kuongeza mapato tu, lakini hakuna sababu yote nyingine zaidi ya hiyo.
Tatizo la mshahara limewahi kuwa tatizo ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar?
Nashukuru kwamba kwa kweli si tatizo, kwamba kiwanda kinatimiza jukumu lake la kuwalipa vijana wake kwa muda stahiki. Kwa hiyo mshahara kwa kweli haujawahi kuwa tatizo katika kipindi katika klabu ya Mtibwa. Kwanza labda nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji na kupongeza benchi la ufundi kwa kazi nzuri waliofanya ya kuweza kufika hadi sasa hapa katika hatua ya finali. Of course zilikuwa timu nyingi zimeshiriki na kila timu ilipenda kufika katika hatua hii ya finali, lakini ni timu mbili za Mtibwa na Singida ambazo ndio zimefanikiwa kufika finali. Kwa hiyo ni mafanikio hadi hapo tulipofika, na ni matumaini yetu Kwamba wachezaji hawatoridhika na kufika fainali tu, bali kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa, kwa sababu hayo ndio malengo yetu. Na timu ipo kambini inaendelea na mazoezi kujiandaa na of course na mechi za ligi zilizobakia, lakini wakati huo tukijiandaa na mchezo huo wa fainali. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba timu yetu sisi huwa ipo kambini muda wote, na vijana wote wako kambini wakiwa na ari kubwa wakijiandaa kwa mchezo huo wa fainali. Ni kweli kwamba kumekuwa na watu wengi wanazungumzia kuhusu hii adhabu ya Mtibwa, lakini mimi sielewi ni lipi linalowatatiza watu. Adhabu kweli tulipewa na ilikuwa ni mwaka 2003, tulipewa adhabu ya miaka 3, ilikuwa wala si miwili. Adhabu hiyo imemalizika toka mwaka 2006. Huu ni mwaka sasa hivi 2018 tunazungumzia, yani miaka ishapita 15 toka kipindi hicho. Sasa sielewi kwa nini mtu anashindwa kuelewa kwamba adhabu ya miaka 3, yani ana wasiwasi ndani baada ya miaka 15 anakuwa mtu ana wasiwasi kwamba miaka 3 haijaisha bado. Kweli mimi sielewi. Ni adhabu imemalizika siku nyingi, na kama kuna habari zozote zingine zinazungumzwa ni habari ambazo ni potofu tu, lakini adhabu yetu ishamalizika. Na wapo watu wengine unaweza kusikia wanauliza, je, mmeshawasiliana na CAF au sio mmeshawasiliana na TFF sio? Ni kitu ambacho hakina sababu. Yaani ni sawa na mchezaji mwenye kadi 3 za njano unaandikiwa barua kwamba unakosa mchezo uliopita mmoja, alafu baada ya mchezo unaomba kuuliza tena, mimi adhabu yangu imeisha, utaonekana juu hatu. Kwa sababu adhabu yako ni miaka 3, miaka 3 umekwisha, sasa unauliza nini tena kingine? Hiyo ni hisia tu za watu, lakini sio kwa mujibu wa kanuni za CAF. Kanuni za CAF hazisemi hivyo, hazisemi ukifuzu. Kanuni ya CAF inasema unafungiwa kwa miaka 2 au miaka 3 inayokuja. Na sisi ndio tulifungiwa hivyo, tumefungiwa kwa miaka 3 ijayo ambayo imemalizika mwaka 2006. Wachezaji hilo wanalifahamu vizuri sana kwamba adhabu yetu imemalizika, na wao mbali ya kutafuta nafasi ya kushiriki kwenye mashindano hayo ya CAF, lakini kwanza wanachotaka ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa FA. Masuala mengine yatafuatia, lakini wanajua kwamba tukifaulu kuchukua ubingwa tutawakilisha nchi katika mashindano ya CAF. Adhabu yetu ilitokana na bahati mbaya baada ya kucheza mchezo wetu na klabu ya Santos ya South Africa ambayo tulicheza hapa Dar es Salaam. Baada ya pale sisi tulitakiwa kusafiri kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano, na kilichotokea ni kwamba bahati mbaya tulishindwa kusafiri kwenda kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo ule wa marudiano, na ndio baada ya pale ni kwamba CAF akatoa adhabu hiyo ya kufungiwa kwa miaka 3. Hapana, unajua unapocheza mpira mtu unatakiwa utegemee matokeo yote. Kwa hiyo kufungwa haiwezi kwa sababu ya mtu kushindwa kusafiri, ila tulipata na tatizo lingine la fedha naweza kusema, ambalo ndio lilitukwaza kusafiri. Hata unajua kupatwa na matatizo kama hayo ni jambo ambalo mtu huwezi kulitarajia, na sisi tuko tumejipanga toka mwanzo kwamba tutaweza kushiriki katika mashindano haya hadi mwisho wake. Kilichotokea ilikuwa ni kitu cha bahati mbaya. Si klabu ya Mtibwa tu, nchi hii hata timu ya taifa ilishawahi kusafiri na Watanzania wote wapo hapa, lakini hakuna mtu ambaye aliiwezesha hiyo timu kusafiri. Tulikwama kusafiri na tukapigwa faini vile vile. Lakini kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea kwa bahati mbaya, na sisi lengo letu tukifanikiwa ni kwamba tutashiriki katika mashindano ya kimataifa na tutaweza kushiriki hadi mwisho wake bila kukwama. Tunachoomba ni kwamba tushirikiane, tushikamane, tuweke nguvu kwa pamoja. Of course wachezaji wako kambini wanajiandaa na lengo lao ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Tunajua mechi ni ngumu, Singida ni timu nzuri, lakini maandalizi tunayofanya ni mazuri. Tunachoomba washabiki, wapenzi, watu wa Morogoro na watu wanaopenda Mtibwa kwa ujumla nchi nzima, tushirikiane kwa pamoja, waje uwanjani kutushangilia siku ya mechi, na wale ambao watashindwa kuja kufika uwanjani basi at least dua zao tunazihitaji sana.